Masuala yanayofungamana na hali ya anga, huku athari za ukame zikiendelea kuathiriwa maeneo mengi nchini,zaidi ya familia 75,000 zimeathirika katika kaunti ya Wajir.
Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Abdikafar Hussein, serikali ya kaunti hiyo pamoja na serikali kuu wameanza zoezi la kutoa chakula cha msaada kwa waathiriwa ili kukabiliana na baa la njaa katika maeneo hayo.
Kulingana na kamishna wa kaunti ya Wajir Bwana Loyford Kibaara, serikali kuu imeanzisha zoezi la kutoa chakula cha msaada kwa familia 75,000 zilizoathirika katika kaunti hiyo.
Chakula ya kwanza imeanza kufika leo. Hapa East nafikiri mahindi unatarajia ngunia ni ngunia 100 nafikiri, maharagwe na rice 600, maharagwe 500 zinapangwa namna hiyo, na natarajia part of the first beneficiaries wa hiyo chakula watakuwa ni hawa.
Aidha, gavana wa kaunti ya Wajir Mohamed Abdi kwa upande wake amedokeza kuwa serikali ya kaunti tayari imetenga shilingi milioni 10 zitakazonunua chakula cha msaada kwa waathiriwa.
Hata hivyo, hiyo chakula haitoshi. Ile tuko naye katika store ni kama 20% ama 30% hivi. Chakula ingine tunangojea kutoka suppliers. Tumewapatia hawa LPOs kusupply chakula. Kwa hivyo ningetoa mwito kwa hawa walete hiyo chakula mara moja ili wananchi wapate hiyo chakula.
Serikali kuu, serikali ya kaunti pamoja na shirika la Red Cross wameahidi kushirikiana ili kuzuia athari zaidi ya ukame katika maeneo haya.
County government peke yake italipa zaidi ya chakula yenye thamani ya milioni 10. Na vile vile Red Cross pia watapeana vifaa mingi non-food items ambao mnaona.
Hata hivyo, kati ya kaunti 13 zilizoathirika na ukame, kaunti hii ya Wajir haijashuhudia vifo vya watu kutokana na njaa, na serikali sasa inaahidi kujipanga ili kuzuia maafa ya watu na mifugo. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.
Tukisalia huko huko kwenye makali ya njaa ni kwamba wengi wanaendelea kuhangaika, wakazi wa eneo la Esonurua katika kaunti ya Kajiado Magharibi ambao wanataabika na baa la njaa. Haya yanaibuka baada ya wahisani wema kutoka Global Worship Center kuwasilisha chakula cha msaada kwa wenyeji.
Wakazi hao walieleza kwamba makali ya njaa yamewazidi na wanahitaji msaada zaidi kutoka kwa serikali kuu.
Nikipik ena kurma atua ele bene. Area hii isipokuwa oxygen, hakuna kitu muhimu kushinda maji. Hapa maji ni zaidi ya dhahabu, kwa sababu hakuna njia watu wanapata maji hapa. Watu wanangojea mvua kama wanyama ikuje kuleta maji.
Ama taenda simeona hiyo mandoo kwa hiyo laini ya Lunyonyoki. Karibu hiyo maboma yote anakaa nalala njaa kwa ajili ya maji. Hakuna pale lingine. Sisi Wargeri ndio wanaweka mapunda ndoo mpaka nakuja pale kwa mtaro makadi tu juu ya spot. 2 ya saa 12 ya asubuhi. Itakuja kuchota maji saa 7 itarudi tena. Itakwenda kufika nyumbani saa 10 karibu saa 1.
Lakini ile watu ile anasisia kiu ya maji, hata ile funda hakuna, ile funda hakuna, kiangazi imezidi sana. Ile watu Masaini anakuwa ndio shida sana, lakini hata hii chakula hakuna hapa, ile Masaini hakuna, ile kulima ile shamba ile hapa imekauka sana.